Naam, waligani mdau kipenzi cha Fetty Media, naweza nikaita hivyo kwa sababu umeendelea kuwa na sisi Fetty Media kwa siku nyingi toka Fetty Media imeanza mpaka hapa ilipofikia. Hii ni kwa wale tu ambao wamekuwa na safari ya Fetty Media toka pale inaanza mpaka hapa tulipofikia. Tunaku appreciate kwa mchango mkubwa ambao umeendelea na unaendelea kutoa hapa Fetty Media. Lakini wacha nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe Fetty Media na unatamani kuwa member, unatamani kuwa mwanachama wa Fetty Media, sasa ni kusubscribe na kuturn on notification. So baada ya hapo utakuwa uko ready kabisa ile group au nasema katika ile kutoka katika membership. You know what? Subscribe, turn on notification. Baada ya hapo alika wenzio watatu ili mradi kutuona group kubwa ambalo linazidi kuhabarika na habari zetu kutoka sehemu tofauti tofauti. Habari zetu zimebase katika michezo, burudani, mikasa na entertainment news. Every kind of news, every kind of anything you hear about, vyote unakwenda kuvipata, unakwenda kuvisikia hapa hapa Fetty Media. Cha msingi wewe ni kusubscribe, kuturn on notification, kuhakikisha kwamba ubanduki, ukae mbali na channel yako hii ya Fetty Media, kwa sababu every time every hour tunahakikisha tunakuwa tunakusogezea habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali. Cha msingi ni wewe kukaa na sisi sambamba. Ya bana, ukizungumzia game ya Bongo Flava kwa upande wa female artist, kiukweli kabisa ni upande fulani ambao unakuwa uko very, yani uko very cool, yani umekuwa uko very cool kiasi gani kwa upande fulani, yani ni upande fulani ambao umepoa poa fulani, yani hamna amsha amsha ya hapa na pale. Umeona, nikizungumzia amsha amsha nitakuwa mshanielewa, yani kiasi kwamba ni wanakuwa ni muziki fulani wanafanya like for fun, wakipata tu maarufu wasanii wa kike wanakuwa ni watu wa kudirei kwamba washapata DM fulani fulani zito zito za kuitwa Masaki, kuitwa siku la bata Dubai, wanakuwa wanasahau kabisa kipi kilichowaleta kwenye game. So miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wameingia katika Bongo Flava, umeona na wakapokelewa kwa ukubwa sana kwa upande wa wasanii wa kike hao, namzungumzia mwanadada Sarafina. Kwa nini Sarafina na sio Phina? Kwa sababu Sarafina ndio jina ambalo lilikuwa limemtambulisha kwenye game. So baada ya hapo akaona naona is a long name, ngoja ni katekate hapa kidogo iende katika mambo mambo fulani hivi, mambo yawe fresh fresh, akaamua afupishe, then sasa hivi ajiite Phina_TV on Instagram. You know what? Huyo msanii bwana kikweli alikuja na moto kipindi hicho anaingia, ndio jina linakuwa anaingia town, ngoma zake mara sio kitoto, mara kwa single, mara hivi na vile, wamerudiana na ngoma zingine kadha wa kadha ambazo zilikuwa yani naweza kusema ni hit fulani ambazo walikuwa wamezitengeneza msanii huyu, na tulikuwa tunaona kweli alikuwa na hamu, lakini vile alikuwa yuko moto sana, alikuwa hataki kutulia vishow hapa na pale, alikuwa like sijui ni upepo au ni kitu gani, lakini kwa upande wa game ya wasanii wa kike inakuwaga hivyo, yani inakuwa yani imetulia tulia sana, like wanakuja kusaka majina after muda fulani wanakuwa wanaachana pengine hata na music yenyewe, wanabase kwenye biashara yao, umeona, yani muziki wanaanza kufanya kama tu yani nafanya kwa ajili nafanya tu kwa sababu watu wametambua kwenye music, so I can despise it. Kwa unakuta ni watu fulani ambao wanapata mafanikio si makubwa sana ukirelate na mafanikio ambayo wanapata wasanii wa kiume ambao huwa wanakaza kwenye game mpaka mwisho, wanapambana kweli kweli. Kuna baadhi ya mdau wakatokea katika mijadala au conversations hapa na pale. Unajua sisi wana media au wana habari tunakuwa na group letu wenyewe, tunapashana habari kwa tunakuwa tunapeana ushauri hapa na pale. So akazungumza kwamba kiukweli kabisa game la upande fulani wa kike unakuwa ni game fulani kilezilezi, tofauti na huku kwenye masuala ya upande wa wanaume wanakuwa wanatumia nguvu nyingi, kama ushirikina wa kutosha, kama ubabe mwingi, yani ni vitu fulani vya kuforce, tofauti na muziki ambao wanafanya wanadada. Umeona, so kuwa na mazungumzo marefu makubwa, watu ambao walikuwa wanabishana huko wanakuambia kikweli dada zetu wanapokuja kukwama, mwingine anakuambia dada zetu wanakuja kukwama pale, umaarufu ukishawakolea, wanakuwa kupata vishow, wanakuwa na madanga hivi na vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kuwafanyaje, kuwashusha katika ile top list ambao wanakuwa wapo. Umeona eh? Lakini kwa huyu Sarafina tunaona ana juhudi sana, anapambana, na tuliona watu wengi sana, media nyingi sana zilikuwa zimemshika mkono. Ukizungumzia media, kuna baadhi ya wasanii pengine huwa anakuwa anatokea katika Clouds FM au mwingine anatokea EFM. Unakuta sometimes kupata tu ile interview kwenda labda Wasafi au kwenda Clouds inakuwa ni ngumu. So ilikuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wasanii kupata interviews kutoka media tofauti tofauti, lakini kwa upande wake huyu bibie ilikuwa ni tofauti, au ilikuwa imekaa kitofauti baada ya kupata kuendelea kupata mashavu ya interview na ambayo alikuwa ametumika kama kuendelea kumbusi zaidi, sababu interviews kwa msanii zinakuwa zinakuongezea Baadhi ya followers na kuongezea CVs na kuongezea yani vitu vingi sana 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 sana. Unakuta wasanii wengi ambao hawajitambua huwa wanapenda kufanya majambo yao then wanakimbilia kwenye masuala ya kufanya ma interview. So mwanadada huyu tunaona alikuwa na ukubwa fulani Wasafi, anafanya interview kwenye vipindi vikubwa vile, umeona. Haya, huko alikotokea Clouds ndo moto moto, anazidi kumtaradadisha na nini. Haya, EFM, yani every area alikuwa ame take over kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya mziki, na tunaona kabisa meneja yake alikuwa ni mtu sio wa beef beef kwamba pengine azungumzi na huyu au hivi na vile. Na kama unavyojua meneja aliyemtoa Sarafina au Phina TZ ni meneja huyu ambaye alikuwa amemtoa Marioo, umeona eh? So tunaona huyu meneja the way anavyozidi kuwapambania wasanii wake, ni meneja ambaye anajiweza, japokuwa katika ile listi ya mameneja ambao wanajitahidi kuwa push wasanii wao kibongobongo au kimtaa, watu wanakwambia tu bana, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba, lakini kuna mameneja unique kama hawa ambao wanafanya vitu vyao chini kwa chini, lakini tunakuja kuona matokeo yake juu ya wasanii hawa ambao wanakuwa anawa manage. Vile vile ukija kwa msanii ZQT naye alikuja vizuri sana, umeona kina yani wasanii wengi sana, kina Gigy Money wenyewe na wenyewe walikuwa moto sana, lakini baada ya kupata umaarufu tu uhakika wa hivi na vile, madili hapa na pale, wakatoa juhudi kubwa katika music, wakamishia kwenye masuala mengine ambayo wanakuwa wanayaamini. Lakini si mbaya kwamba wasifanye kitu kingine, hapana. Mbona tunaona kina Jux wana biashara zao, lakini still music inakuwa iko on top kwa sababu ni kitu ambacho kimempa umaarufu, lakini vile vile kwa biashara ambayo anaifanya anaweza akapata more customers kwa kutumia akaunti yake hiyo ya music, au anaweza akatumia hiyo brand yake ya Jux kutokana na music aliyoifanya kupata wateja zaidi na zaidi. Umeona? So sijui dada zetu hawa kuna mmoja mwingine huwa wanakwama wapi, lakini vile vile wanakwambia katika msafara wa mamba na kenge hakosekani. Basi tumeona pia hata kwa upande huo wa female artist ambao wanapambana na hawajataka kabisa kupoa. Ukiangalia yuko yeye kama yeye, sio kwamba yeye kama yeye kwamba hana watu ambao wanamsaidia kwa moja nyingine kwa mawazo au nini, lakini tunaona anazidi kujipambania. Ni bibie Nandy. Nandy amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao toka anatoka mpaka sasa hivi yuko kwenye list, yani huwezi kumtoa kwenye list kabisa, licha ya watu kumtupia vita kubwa sana, kutaka kumfanyia kumshindanisha na wasanii fulani fulani wadogo wadogo ambao wametangulia kwenye game na hawamfikii kwa lolote kwa chochote, lakini si anazidi kupambana, hajalizika na kile kitu ambacho anacho, anazidi kupambana ili mradi azidi kuwa pale na apate kushika mkono artist wengine. Like we see now, yuko na msanii wake naye yuko hot sana sasa hivi anafuatilia na mwingine kama hayo. So kwa upande wangu mimi, wacha niwaachie tu shauri ya dada zangu ambao mnasikiliza, aidha ni wasanii au tayari mshaingia, aidha ni wasanii au bado na mnawishi kuingia kwenye masuala ya usanii. So make sure ukipata chance fanya mziki, ukomalie, usiudharau, sababu huo ndo introduction yako, yani ndo utambulisho wako. Kwa hiyo kutambulisha ukatufanya sisi wengine tupate kujua kwamba kuna mtu fulani anafanya hivi na hivi. So tu focus huko, licha ya kwamba tutakuwa mambo mengine ambayo tutakuwa tunayafanya, basi usisahau music, kwa sababu ndio kitu ambacho kilichowatambulisha kwenye game, nothing else. Kama ni uongo, drop your comment there, tujue wewe kitu gani ambacho kilikuwa kimekutoa. Haya, kina Gigy Money inaanzia kwenye masuala ya umodo ya video vixen, mwisho wa siku ndo akawa wasanii. Haya, yani wachache tu unakuwa na historia hiyo, pengine ukaanzia kwenye vixen au kwenye makeup artist au sio kitu gani gani, alafu unakuja.